Kwenye football huwa tunasema a coach can be good as his players.
Yeah. Okay.
Sawa? Yaani kocha anakuwa mzuri pia kulingana na aina ya wachezaji ambao uko nao.
Aliokuwa nao.
Sawa? Vitendea kazi ni muhimu sana kwa kocha. Yani let's say kwa sasa hivi tuseme tumchukue Pep Guardiola, tuje tumpe kikosi cha Simba. Sawa?
Au cha Yanga.
Pep Guardiola ni world class all time.
Yes.
Sawa? Tumpe kikosi cha Simba au tumpe kikosi cha Young Africans, anaweza kwenda kutoa Champions League Afrika?
Ah, Msiba.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana hiyo.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah, so Benchika ni kocha mkubwa, lakini uongozi wa Simba pia unapaswa kumuonyesha full support kwa maana ya kumpa vitendea kazi vile ambavyo vitamfanya yeye aweze kufikia malengo ambayo yeye mwenyewe amejiwekea, kwa sababu as a coach pia lazima na yeye mwenyewe ana malengo yake, sawa, lakini pia malengo ya club. Sawa, tumezungumza siku nyingi sana hapa kuhusiana na kikosi cha Simba kilivyo.
Yeah.
Kikosi cha Simba kina wachezaji ambao wengi umri wao umesogea.
Magharibi.
Sawa. Football nowadays inachezwa zaidi na vijana kwa sababu tunazungumza kuhusiana na time, tunazungumza kuhusiana na space.
Vijana.
Sawa. Tunazungumza kuhusiana na football ya kukaba juu sana, pressing high.
Yeah.
Sawa. Lazima uwe na watu ambao wana hiyo energy. Lazima uwe na defenders ambao wako quick kurecover space kubwa sana ambayo mnaweza mkaiacha nyuma wakati mnafanya hiyo pressing ya juu sana. Unaelewa? So lazima pia viongozi wa Simba waweze kumpatia mwalimu vitendea kazi, kumafford wachezaji ambao wanaweza wakafanikisha kile ambacho kocha anakiona, kwa sababu mwisho si kocha yuko na idea yake kichwani.
Okay. Naam.
Unaelewa? Lakini issue nyingine of course ni hiyo ambayo msikiza CEO Imani anasema Simba haijawahi kutokea uongozi wakamwingilia kocha.
Kocha majukumu yake.
Sawa, lakini hizi ni stories tunazisikia.
Yeah, ni kweli.
Umeelewa? Kwamba sometimes somewhere kiongozi anaweza akaweka mkono hapa na pale na nini na nini, lakini mimi once ikitokea hiyo hivyo, huwa mara nyingi huwa simlaumu kiongozi. Mimi lawama zangu zinakwenda kwa kocha.
Kwa kocha.
Mimi huwa sina lawama kabisa na viongozi, kwa kocha.
Mpangeje mtu ana injury siku nyingi.
Sawa? Wewe ni Benchika pamoja na CV yote kubwa ambayo uko nayo, Simba wamekwenda kukuchukua.
Yeah.
They've paid a lot of money kwa sababu wanaamini knowledge yako wewe ya football ni kubwa kulikoni knowledge ya kwao. Sasa kama ni hivyo, kwa nini unakubali wanakuingilia kwenye maamuzi yako? So hiyo ni weakness ya coach. Na ndio maana hata wakati wanamfukuza Robertinho, mimi wakati nasikia kauli ya viongozi walichokuwa nakizungumza, sawa, kwa mujibu wa ripoti wanasema hivi, Robertinho hakufukuzwa kwa sababu labda ya kichapo kile cha mtani cha bao 5-1.
Ndio. Robertinho Vieira. 5.
Sawa. Robertinho amefukuzwa kwa sababu tayari kuna players ambao ni wakubwa zaidi kwenye timu, sawa, wana influence maamuzi ya kocha.
Team.
Then kocha ukishafika hapo, wewe kocha umefeli.